KASACO TV, we make it happen.
Naitwa Raston tena, nipo field mara hii na tumekutanishwa hapa na watu wa kutoka Tigers Music, wameamua kutuunganisha leo baada ya kukaa muda mrefu sana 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 sana. Walikuwa wamekaa kimya wakiseti mambo na baada ya kuseti amerudi. Nipo na mwana hapa, upo kwenye seti kaka, inakuwaje?
Afresh.
Unyama.
Unyama kabisa.
Naona upo kwenye seti kaka.
Ya, tuko kwenye shooting hapa.
Nani unaitwa tena?
Mimi naitwa Chopo ama siku hizi naitwa Bembenije. Bembenije ama Chopo, Ibobo, sawa.
Ya, mmeamua kurudi na jina la Tigers Music. Kwa nini mliamua kurudi na hilo jina?
Ya, Tigers ni kundi yetu. Tunapaswa turudi na Tigers maana ndo kundi ambalo lilitutoa kwenye mziki. Tumejulikana hapa kambini na sehemu zingine kwa sababu ya Tigers.
Yes, na Tigers ilikuwa chini ya kundi lingine. Haiwezi kuleta mgogoro na walioanzisha kule mlikokuwa?
Haiwezi. Labda wenyewe watake mgogoro. Watake hiyo kelele hiyo, lakini haiwezi. Haiwezekani. Labda wenyewe watake kelele.
Sijamuona Rich haya maeneo, ni kwamba hayupo kwenye hili goma au?
Yupo ila anakuja. Yeah.
Yes, hivi nani anaongoza Tigers sasa hivi?
Yeah, hatuna mwongozi yoyote yule. Tupo sisi kama sisi.
Hii kwa nini sasa mmeshakutana watu 4 3 hivi, kwa nini tukose kiongozi by the way?
Kwa sababu unajua kuwa na mwongozi, yani uongozi ndio unaletaga matatizo mengi. Yeah, mara ukiona mwongozi kama mfano mimi, Nyagidia niongoze, mimi nitapinga vitu vyake sometime. Unaona? Vitu kama na hivyo.
Goma linaitwaje hili?
Ombe.
Ombe. Ni laki kwetu kwetu au si?
La kibembe hivi tunachangana lugha zingine za kigeni kigeni hivi.
Okay. Tuna release video lini? Tarehe ya kutoa video na vitu kama hivyo.
Video na siku ya sita. Siku ya sita tunaposti video. Kama vile tulivyoposti audio ndio tutaposti hata video yenyewe.
Yeah, mmeposti audio by the way inafanya vizuri vipi? Mnaona hapo ndo mlipotarajia kwamba itafika au imeenda mbali zaidi ya matarajio?
Ya, siku tunashukuru Mwenyezi Mungu maana watu wengi walitufuatilia, ila sio wengi zaidi, lakini tumeshukuru wale ambao walitufuatilia kivile yani. Ya, tunashukuru Mwenyezi Mungu hivyo.
Yeah.
Ya.
Neno moja kwa mashabiki, kuna award zinaandaliwa, kuna hii ambayo imeandaliwa na Trending Music, lakini kuna zingine zinakuja. Tumejipangaje kwenda kupambana na wenzetu ambao tuliwaacha kwenye game?
Ya, na mimi nawaambia mashabiki yani wajiandae, Tigers Music inakuja na mabadiliko sana na itakuja na vingi sana na itawafurahisha sana tu. Ila wajiandae tu kwa kupokea kwanza hii video, nyingine vingine vinakuja zaidi ya hivi. Yeah.
Okay, sawa. Asante kwa muda wako kaka.
Asante na mimi pia.
Okay kaka, stories zinaendelea. Seti la kwanza ndo hili liko hapa na nimepiga story na mwanangu mmoja hapa, lakini by the way tuendelee kubaki makini na mimi. Naitwa Raston 4G, mme wenu. Story bado zinaendelea, mziki ni mkubwa sana. Hii ni Kasaco TV. Wakati mwingine na mwanangu hapa, ukisikia dance yani umemuona yeye. Sijui unamfahamu kwa jina, labda akukumbushe.
Isma Dancer, Isma Dancer.
Isma Dance. Eh bana, upo maeneo ya location hapo. Umekuja kama mpenzi mtazamaji au upo kazini pia?
Nipo kazini yani kama dancer yani.
Yes, walichukua muda gani kukupata hawa majamaa? Maana ni watu ambao muda mrefu sana walikuwa hawapo kwenye game. Walikupataje yani mpaka mkapatana?
Ah, si namba tu simu zetu alivyotucheki washatuona tayari.
Hivi matumizi yako ya bando kwa mwezi yanafika bei gani?
Kwa bando tuna ni 3,000 tu, sio hela nyingi sana hapana.
Kwa mwezi fresh tunaishi au si?
Ah, kwa mwezi unaweza ukaweka 10,000 lakini kwa siku ni 3,000.
Okay. Yeah, ngoja nipende kujua hiki kitu. Kuna award zimeandaliwa za madensa. Vipi umeapia kwenye category school?
Hapana. Sija.
Lakini kwa nini sasa umeamua kubaki?
Ah, wenyewe ndio wanajua wanavyochagua. Ukijiona ukuwekwa labda hivyo wakuona kama unafaa kuwekwa, lakini nilipashwa ningekuwepo.
Yeah.
Na nilitamani nikuwepo.
Upo mwenyewe kama mwenyewe au upo kwenye group?
Nipo kwenye group mimi.
Group lako linaitwaje?
Super Dancers.
Super Dancer. Yeah, Super Dancer ni moja kati ya makundi ya zamani sana, makundi makongwe kweli kweli. Tuna kipi tunajivunia sasa hivi kama Super Dancer?
Tunachojivunia ni kila muda tu tuko pamoja na tunazidi kupambana tu. Na kila wakati tunaburudisha, yani tupo tu kila wakati.
Yeah, kuna wanetu walipata chance ya kwenda mjini wakaenda da wakafanya huko, saizi wanatuvimbia. Wewe hilo linakufikaje kwanza?
Yani mimi kama mimi ndo mipango yangu. Natamani na mimi nifanye vile.
Kwa sababu ukiona mwenzako amefanya vizuri lazima nawe useme na mimi natakiwa nifanye kile kitu. Yeah.
Kwa hiyo bosi anasemaje sasa kukuruhusu na wewe maana yetu zunguka kidogo hapo uishi na wana huko hapo?
Na siku ni siku tu na sisi nao tunaweza tukaenda tu.
Yeah.
Yeah.
Ya, kuna wanetu pia wanaenda mpaka Burundi huko wanaenda kuchill na nini. Mpango ni upi kama Super Dancer?
Kama Super Dancer tumepanga hivyo. Yaani na ndio tumepanga ni lazima tutatoka humu. Hatuwezi kukaa humu, hatuwezi kukaa tu madansa ni wakambini wakambini, hapana. Lakini tuonekane na sehemu zingine.
Yes. Mwezi wa 12 upo hot sana ujue. Event zipo nyingi. Super Dancer tuna tukio lolote mwezi wa 12 tumeandaa?
Super Dancer tu, si tukio letu tunaandaa sherehe.
Okay.
Yeah, tunaandaa.
Tarehe ngapi mwanetu?
Inaweza ikawa tarehe 21 hivi.
Okay.
Yeah.
Tukutane wapi?
Inaweza hapa hapa center ama kwa Biloko, najua kati ya hizi sehemu mbili ndo lazima kutakuwa tu kimoja.
Yes. Ukiwa wewe ndo dancer namba 1, namba 2 unampa nani?
Mimi kama mimi Uncle B ndo nampa namba 2.
Una wanafunzi wangapi mwanetu?
Na wanafunzi watano.
Wanafanya poa na wenyewe.
Wapo vizuri kabisa. Siwezi nikakataa.
Yeah, vijana mnaongoza sana kwa mademu. Hivi ishawahi kutokea ukagombaniwa na mademu na ilikuwaje?
Ni hivi hivi tu kwenye usanii wetu lazima mademu wadate. Unakuta watu wanagombana labda hata wewe hujui. Unashangaa tu anayegombaniwa pale ni wewe. Ala, nagombaniwaje sasa?
Au si?
Kumbe ameshadata zamani, ndio hicho ndio lazima itokee.
Yes, kuna jambo moja namaliza na swali moja tu la kichokozi kabla hatujaingia, kabla hatujafunga story yetu hapa. Ikiwa pesa yako ya sadaka kanisani ndo itakuwa hela yako ya matumizi mbinguni, utaishi siku ngapi kabla hujaomba omba?
Brother.
Yeah.
Hilo swali ni gumu sana. Yaani sijakupata, nieleweshe kwanza vizuri.
Ile hela unayotoa kanisani kama ndo itafanywa kwamba ndo hela yako ya matumizi mbinguni, utaishi nayo siku ngapi kabla hujaomba omba mbinguni?
Yaani sidhani hata siku mbili sitakuwa nazo.
Yaani hata utoboi siku mbili. Sawa. Neno moja kwa mashabiki wa Isma tufunge mjadala.
Yaani mashabiki zangu siku zote tu waendelee kunifuatilia, wasinichoke tu. Yeah, wasituchoke, watufuatilie kila siku, si tupo.
TikTok unapatikanaje mwanetu?
Ni Isma Dancer.
Isma Dancer. Insta,
Chatu.
YouTube, au sio?
Isma tena.
Basi sawa mwanetu, asante kwa muda wako.
Asante.
Oya, nilikuwa na Isma hapa mwanangu. Mimi naitwa Raston Foji na hii ni Kasaco TV. Mme wenu hapa. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.